Ni kwa neema yake Mungu na tunaweza kuonana tena katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo tuko katika sayari ya Jumatatu. Sayari hii iko katika mbingu ya kwanza na malaika wake anayoangalia anaitwa Jibrili au Gabrieli, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa mitume na binadamu. Siku yake ni Jumatatu na Alhamisi usiku na nyota yake ni Kaha. Sayari hii ni nyeupe na inakaa katika kila nyota siku mbili na serusi, na inakaa katika sayari kwa muda wa siku 28 au 29. Dua ya kusoma siku ya Jumatatu ni ya Rahmani ya Rahimu mara 556. Ukiwa na haja unasomea maji Surat Fajiri na unamrushia adui na ataangamia. Mafusho yake ni ubani kawaida au ubani maka. Inahusika na nini? Sayari hii inahusika na kilimo, kupata riziki, safari, mapenzi, unyonge, uvivu, udhaifu, ajizi, habari ya uongo, propaganda, uenezi wa habari ambazo hazina msingi, kufanya vitu kwa vishindo na haraka, kufanya siri, kuvunjika makao, kuvunjika biashara, kuingia kwa viongozi na kutimiza haja. Unachotakiwa kufanya siku ya Jumatatu, unatakiwa ufanye mipango ya kutafuta kazi, kuanzisha maduka, kuanza kilimo, kusafiri kwa gari au meli, uvuvi, kuanza ujenzi wa nyumba, kuchimba kisima au kuweka tanki la maji au kazi zozote za maji. Haja utapata au upati. Ukiulizwa kama haja itapatikana leo Jumatatu, mjibu kwamba ikiwa mwanzo wa siku kuanzia saa 12 mpaka saa 5 haja itapatikana bila tabu wala mashaka. Ikiwa kati ya siku kuanzia saa 6 hadi saa 9 haja haipatikani kabisa. Ikiwa mwisho wa siku kuanzia saa 10 jioni na kuendelea, haja itapatikana kwa shida na mashaka. Na haja anayeuliza mtu akikujia siku ya Jumatatu, basi anataka kujua juu ya Mwenyezi Mungu au jambo litafanikiwa au kumfikia au la. Mwambie anataka kupata habari juu ya mwanamke au msafiri au juu ya safari. Mweleze kwamba inafaa kuvaa nguo mpya kwani itamletea bahati, na asitoe kitu chochote kupitia mkono wake au nyumbani kwake. Mweleze kwamba ni siku mbaya ya kufanya starehe na haifai kutoka nyumbani, labda kwa dharura. Mwambie akikaa nyumbani riziki na heri zitamjia hapo hapo. Akikuuliza kuhusu biashara, mwambie kwamba biashara kwa siku ya leo ni mbaya na inaweza kupatikana hasara na hakuna vinginevyo. Ndugu zangu, jina langu ni Dr. Kapilima. Endelea kunifollow Instagram Khalid Kapilima, Kapilima Abu au Mchawi 88, Facebook Dr. Kapilima Maarifa Yangu au MBUI CHAWAGI Dawa za Asili, kule TikTok Kapilima Spiritual au Kapilima Production, YouTube Kapilima Production au MBUI CHAWAGI. Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam, Tanzania ndiko ninakopatikana. Karibu ujipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwa tiba na ushauri.